Wa DSS TV. Leo studio tuko na mgeni ambaye ni kiongozi mkubwa sana kama unavyoona, lakini atajitambulisha kwa majina tumfahamu anaitwa nani na tuendelee. Kiongozi, karibu studio.
Asante sana.
Na.
Kwa majina naitwa ndugu Andrew Gideon Kadege, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kwa mwaka 2017 mpaka 2022.
Okay. Tukumbushe kidogo uchaguzi ulifanyika mwaka gani?
Ya uchaguzi tulifanya mwaka Disemba mwaka 2017.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tunafahamu kila uongozi unapokuwa unabadilika au wanapofanya uchaguzi na mnapofanya chaguzi zenu za kama chama, tunafahamu huwa mnakuwa mna mikakati na malengo. Malengo yenu mmeyafikia kiasi gani?
Nashukuru sana kwa swali. Kimsingi tu niseme mimi ndo mwenyekiti wa kwanza wa mkoa huu mpya wa Songwe.
Aha, okay.
Kwa maana hiyo niseme mimi ndo nina dhamana kubwa ya kuweka misingi na taswira ya kimkoa. Kwa hata wakati nagombea pia nilikuwa nikilifahamu hili. Kwa malengo yangu mengi yamejikita na nilishajiandaa kisaikolojia nikijua kwamba naenda kugombea sehemu ambayo ninakuta kila kitu ni kipya, ni kama tunaanzisha.
Okay.
Na ilikuwa changamoto mpaka sasa tuniseme kwa asilimia zaidi ya 50 tumeweza kutimiza malengo, ambapo cha kwanza kama ambavyo unafahamu kanuni ya Umoja wa Vijana ibara ya 8 inazungumzia vitu vingi sana ambazo ni moja ya kazi zetu. Kwa cha kwanza tumeweza kuwafikia vijana, kuwahamasisha kujiunga na vikundi vya ujasiriamali ambavyo tumeshafanya semina ya ujasiriamali mkoa mzima, ya isipokuwa kasoro tu baadhi ya wilaya moja ya Songwe, lakini kutokana tuna shughuli ambazo zinaendelea za Mwenge tumeweza kusogeza mbele, lakini tayari tumefanya semina za ujasiriamali, tayari tumeendelea kufanya vikao vya kikanuni ili kuhamasisha chini, kuhakikisha kwamba sasa jumuiya kama mkoa tunafanya kitu basi na chini na wenyewe pia wanaenda, ili kuhakikisha kwamba tunasonga pamoja.
Okay.
Lakini tumekuwa na ziara, tulifanya ziara ya wilaya nzima, na hapa karibuni tunategemea kufanya ziara ya jimbo kwa jimbo, ambapo huko sasa tutatembelea kwenye ngazi ya kata, tutaenda kukagua uhai wa jumuiya, lakini pia tutahakikisha tunafika kwenye kata na mashina ili kuendelea kuunga mkono agizo la Katibu Mkuu Dr.
Okay.
Bashiru la kuendelea kuimarisha demokrasia mashinani.
Okay. Kwa upande wetu huku kulikuwa kuna changamoto mwanzo. Hiki kitu wewe akikukutisha kwamba kama ulikuwa unasikia unaona na ulikuwa unaona pia siasa upande huu ilikuwa imekaa vibaya sana. Ilikuwa ni vijana wengi walikuwa wote wako Chadema. Wengi wanahamasika na Chadema, popote utakuta mkutano vijana wengi wako huko. Hiki kitu wewe hakikutisha kwamba naenda sehemu ambayo sasa naenda kuongoza watu ambao wengi vijana wengi wako huko. Sasa hivi umeona kuna vijana wengi waliotoka upande wa pili kuja upande wenu kama mwenyekiti wa vijana?
Nashukuru, na ukiachia mbali miaka yangu ya masomo ambayo nimesoma nje ya mkoa, lakini nimesoma na kukulia katika mazingira ya hapa Tunduma na Vwawa pale.
Aha, okay.
Nimesoma Vwawa pale shule ya msingi, nilisoma Tunduma, sekondari nimesoma Vwawa na tumeishi Vwawa, kwa hiyo ninafahamu na nature ya vijana.
Okay.
Kwa rika nzima ya vijana ambao wapo na wamekuwa wakisumbua ni watu ambao tumekuwa nao, tunafahamiana nao na wengi tumekutana nao hata vyuoni tumefanya nao siasa. Kwa ni swala na niseme tu pengine ni Chama cha Mapinduzi tulijisahau kidogo huko nyuma na kupelekea kuona vijana kama wamepuuzwa na kusalauliwa na kuonekana vijana hawana nafasi yoyote ya aidha kusikilizwa ama kuonyesha nini wanaweza kufanya.
Okay.
Kwa hii ni kitu ambayo imepelekea vijana sasa kwa miaka kadhaa nyuma kujiunga na upinzani ambao waliamini kwamba pengine wangeweza kupewa platform.
Okay.
Lakini tunamshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli jemedari, ambaye anaamini vijana, sio tu anaamini tu, anaamini kwa vitendo. Hata ukiangalia teuzi nyingi amefanya ni vijana unakuta kwa asilimia kubwa wapo. Kwa katika lengo hilo hilo nikaona hii sasa ni fursa sasa, kwa sababu tunapokuwa tunaambia vijana awamu ya tano au serikali ya Chama cha Mapinduzi inawathamini vijana, tunakuwa tunatoa mifano. Mkiangalia teuzi za Mheshimiwa Rais, vijana wapo kuanzia ngazi zote. Kwa hii italeta sasa mvuto, na kama unavyoona sasa hizi tayari vijana tumeanza kupata uungwaji mkono mkubwa wa vijana, lakini bado tuna malengo na bado tuna mikakati ya kuendelea kuwafikia vijana wengi zaidi.
Mathalan kwa Tunduma tayari tumeshakutana na vijana ambao tuliwapa reflector vijana wa bodaboda, lakini pia tayari tuna mpango kabambe ambao nadhani by May nitaenda kufungua sakosi za vijana wa bodaboda na bajaji, na ambao nadhani kila sakosi itakayofunguliwa tutawapa milioni 3 3.
Okay.
Lakini tayari tuna program kwamba program ya kushindanisha vijana katika ngazi ya wilaya, vikundi vya vijana ambavyo vitahusika na uzalishaji mali. Katika kila kikundi kitakachoongoza katika kila wilaya tutakipa milioni 1 1 ili kuhakikisha kwamba tunaanza vijana tunaenda.
Okay.
Kwa kimsingi ni tunaendelea kukutana na vijana, tunazungumza, tunawaambia malengo na ndoto na maono ya serikali ya awamu ya tano au Chama cha Mapinduzi ni nini kinacho kwa ajili ya vijana. Lakini pia ukifuatilia au ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi imetaja makundi matatu specifically pamoja na vijana, kuhakikisha kwamba lazima iwakwamue vijana waweze kuhakikisha kwamba wanatokana na changamoto za ajira na kupambana na umaskini.
Okay.
Na katika hii halmashauri zote zimeagizwa kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya makundi maalum na 4% kwa ajili ya vijana.
Okay.
Tukiangalia Momba tayari wametenga zaidi ya milioni 325. Ukienda Ileje wametenga zaidi ya milioni 70. Ukienda halmashauri ya wilaya ya Songwe wametenga zaidi ya milioni 120. Ukienda Mbozi wametenga zaidi ya milioni 80. Kwa hizi zote ni kwa ajili ya vijana.
Okay.
Kwa kama sisi umoja wa vijana ni kwenda kuwapa taarifa na kuwaambia vijana tuna haki hii, tuna fedha hizi, tuungane pamoja kwenye vikundi ili tuweze kukopesheka na tupambane na umaskini, lakini pia tuweze kujiajiri, kwa sababu nafahamu kwamba nafasi za ajira ni chache, wote hatuwezi tukajiajiri, lakini kwenye ujasiriamali huku ndio kuna fursa nyingi zaidi ambazo tunaweza tukajikwamua na baadaye tukatajirika.
Okay.
Kama vijana tuna ndoto za kufanikiwa zaidi, basi tujikite katika kuhakikisha kwamba tunajikita kwenye ujasiriamali, na serikali nayo inaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha vijana baada ya kujiajiri hawahangaiki na changamoto ya masoko, hawahangaiki na changamoto nyingine nyingine ambazo zinaweza zikawafanya waweze ku excel.
Okay, asante sana. Pengine tumaini la vijana litakuwa wapi? Wewe umewahi kukutana huko kwenye mitaa yetu na tunajua tuko mtaani. Vijana wengi sasa hivi wanasema ni hali ngumu kweli kweli. Awamu hii ya tano watu wengi wanasema hapana bana, hii serikali hivi. Umewahi kukutana na hiki kitu wewe kama kijana? Acha uongozi sasa, kwamba wewe ni kijana ambaye ni kama vijana wengine ambao hawa huwa wanalalamika. Umewahi kukutana na maneno haya mtaani?
Ya, ni sahihi, na sio tu mtaani, hata kwenye mitandao ya kijamii tunakutana nayo, lakini pia hata vijiweni tunakutana na vijana wanasema hali ngumu, lakini hii tunasema ni kama upepo, ni kwamba ni neno ambalo halina uhalisia kwamba hali ni ngumu, nikiwa na maana ya kwamba ni vile ambavyo watu wamemezeshwa au wamefanyishwa upotoshaji kwamba hali ni ngumu.
Okay.
Lakini tu mimi niseme, ukienda katika hali halisi, katika takwimu halisi, vijana wote ambao wanajishughulisha, na mimi tunao vijana ambao wanajishughulisha, kilio cha vijana ni kutaka mazingira bora. Kilio cha vijana saizi ni kutaka serikali iwape mikopo mingi. Ni kilio cha vijana ni kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara. Ukiangalia hata Tunduma ni hivyo hivyo, ukiangalia ukija Vwawa, Mlowo, wanachotaka ni mazingira mazuri, wafanyie biashara ili waweze kufanya vizuri mambo yao. Na kingine ilikuwa ni hizi ni changamoto tu ndogo ndogo, kodi na nini, lakini nipende tu kumshukuru pia Rais baada ya kuliona hili akaleta vitambulisho vyake vya rais, vitambulisho vya ujasiriamali.
Aha, vile vya wajasiriamali wadogo wadogo.
Naam. Sasa vile vitambulisho kijana yoyote akikipata au mwananchi yoyote au mjasiriamali yoyote ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambalo pato lake ghafi alizidi milioni 4 kwa mwaka, vinakuwa vinawasaidia. Na nadhani saa hizi kidogo kero za kusumbuliwa na watu wa mapato zimekuwa zinapungua na wameendelea wakifanya shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo tu niseme, kusema hali ni mbaya, ni ngumu, ni maneno, lakini nimekutana na vijana na ndani ya mkoa wetu wa Songwe zaidi ya 60% ni vijana. Kwa hiyo vijana tuko wengi, na ukienda Tunduma unakuta vijana wanachakalika, Ameingia Zambia, amerudi Tunduma, amefanya nini. Kwa unakuta ni ukienda Tunduma sidhani kama unaweza ukamkuta kijana ambaye amezubaa tu nyumbani.
No.
Vijana wote wanajishughulisha, wote wako bize. Kwa kama mtu yuko bize manake anapata kitu. Lakini hizi kelele nyingi ni ziko mtandaoni. Sasa ukiona mtu yuko mtandaoni, maana obviously anasema hali ngumu, hamna.
Amekaa tu.
Lakini ukienda ukikutana na vijana wako site wanapambana, unaona wanakimbizana. Wale vijana ukiwauliza hawawezi kukuambia hali ngumu. Na kingine tuna kikundi cha vijana cha ujenzi ambacho walikuja ofisini kwangu, ni graduate bwana, tumemaliza kama unavyofahamu serikali ajira ni chache. Nikamwambia serikali haiwezi kumsaidia mtu mmoja mmoja, hebu mkajitafute vijana wa aina wote, nyie graduate ambao hawajasoma, ambao wamesoma, mkae kwa pamoja mje kwangu.
Okay, mjikusanye kwa pamoja.
Kwa nikawaelekeza, tukaunda kikundi cha ujenzi cha vijana ambacho ni kina wataalamu wa watu wa manunuzi wapo, watu wa wahandisi, wasanifu majengo.
Okay.
Kwa sababu serikali pia ya awamu ya tano niipongeze kwamba kuna kitu wanaita force account. Kwa halmashauri husika inaamriwa kuagiza au kufanya ujenzi wa baadhi ya miradi kutumia tunasema local fundis ya kwa mafundi wa kawaida ambao hawajawa registered popote. Kwa hiyo hichi kikundi ni kikundi kimesajiliwa lakini kisio registered labda na bodi za uhandisi au na nini.
Aha. Okay.
Kwa sasa mathalani Ileje, hichi kikundi tayari kimeshapata mradi wa kujenga jengo moja, lakini hichi ni kikundi cha mkoa.
Okay.
Kwa nadhani baada ya muda kadhaa hichi kikundi kisha kitaendelea kujenga, kitaendelea kupata uzoefu, na katika kila wilaya kikienda kina train watu wengine. Kwa unakuta kwamba baada ya let's say labda mwaka mmoja tutakuwa na vikundi vya ujenzi vya kila wilaya ambao sasa ikitokea mambo ya force account na sisi ni vijana, basi tutapewa vipaumbele kwa sababu ni watu ambao wanajituma.
Okay.
Ukiona majengo waliojenga ni mazuri makubwa. Kwa hiyo niseme tu vijana wapo wanatafuta fursa, serikali tukiwaonyesha fursa, na niwaambie tu vijana wote wenye mawazo ideas waje ofisi za vijana pale, muda wote ziko wazi. Wanaweza wakanikosa mimi, lakini katibu wangu mimi yuko muda wote, waka make appointment na katibu au wakaonana na mimi, tukashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwa wazo lao ni nani watamuona au kwa wazo lao ni wapeleke wapi, ili tuweze kuhakikisha tunasonga kwa pamoja, na wasiendelee kusikiza maneno ya mitandaoni kwamba hali ngumu.
Okay. Okay.
Lakini tukichakalika tunasema hapa kazi tu, ukifanya kazi lazima chochote kile lazima kipatikane.
Chochote kitapatikana. Asante sana kiongozi. Unapokuwa kiongozi unakuwa unatengeneza njia na unakuwa unatengeneza pia daraja. Kuna watu ambao sasa hivi ni viongozi wanakuogopa, lakini kuna watu wengine ambao wako huku wanatamani uende mahali. Lakini tumesikia maneno mengi mengi kidogo, wanasema kuwa unajiandaa kuwa ni mheshimiwa. Hey, lina ukweli wowote hili kiongozi?
Mheshimiwa, kwa na maana ya
Yaani kwa maana ya kutoka hapo ulipo sasa kuwa mheshimiwa mbunge na wewe ukawa unatembelea ma V8.
nashukuru ndugu mwandishi kwa kuliona hilo, pengine ni habari ambazo pengine labda sijakutana nazo au sijazisikia, lakini tu niseme mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimepewa dhamana na vijana ya kuwaongoza vijana ndani ya mkoa kuanzia mwaka 2017 mpaka 2022.
Okay.
Na haya mengine ya ubunge ni 20, kwa hiyo bado mimi nitakuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, na Chama cha Mapinduzi kimeelekeza kabisa kwamba choo kimoja mtu mmoja. Lakini tu mimi nipende niwaambie tu labda viongozi ambao wapo ama watu wenye mawazo kama hao kwamba pengine kuna moja mbili tatu, kimsingi ni waasi wasipende wasiogopeshwe na vivuli vya maono vya vijana.
Aha.
Mimi kama mwenyekiti tuna kanuni yetu hii. Huu ndo mimi mwongozo wangu, ni kanuni ya Umoja wa Vijana.
Okay.
Ukisoma kuanzia ibara ya 8, kuanzia ibara ya 8 inazungumza kazi za Umoja wa Vijana. Na nikwambie Chama cha Mapinduzi ndio chama bora ndani ya Tanzania, Afrika na dunia. Ukienda katika kila ngazi kuna uwakilishi wa vijana. Ukienda wilaya utakuta lazima kuna nafasi ya vijana. Ngazi zote za maamuzi zipo. Kwa hiyo ina maana kwamba Chama cha Mapinduzi kimejiandaa kuwatengeneza vijana kuwa viongozi wa kesho. Na ndio lengo, ukisoma moja ya majukumu ya jumuiya ya vijana ni tanuru la kuoka viongozi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tupo huku tunaokwa ili kesho tuende tuje tuingie kwenye nafasi nyingine.
Aha.
Yaani vijana wote ambao tuko umoja wa vijana.
Kwa tukiwa humu tunaingia kwenye vikao, tunajifunza namna maamuzi yanafanyikaje. Tukiwa kwenye kikao tunajifunza namna gani changamoto ikiwa hivi. Kwa sisi tupo katika kila ngazi, ukienda wilayani utawakuta, ukienda kwenye kata, na mimi mkoani, maana mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa.
Oh.
Kwa hiyo nikiwa mle tunajifunza namna gani mambo yanaendeshwa, jambo likiwa namna hii, namna gani inaenda. Je, sehemu gani busara inatakiwa itumike? Je, wakati gani lazima tusimamie kanuni?
Mhm.
Kwa ni vitu vyote tunakuwa tunajifunza. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa sasa unakuwa umeiva, ukiokwa na ukapikika vizuri, unaiva, unakuwa upo tayari kwa nafasi yoyote. Kwa hiyo na niwakumbushe tu kwamba uongozi ni hitaji la wakati na nyakati.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ikifika 2020, sijajua hitaji itakuwa ni nini la kipindi hicho kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeona mwaka 2015 kuelekea uchaguzi wagombea walikuwepo zaidi ya 41.
Mhm.
Na hitaji la uongozi kwa kipindi kile, Chama cha Mapinduzi ilikuwa inahitaji kiongozi mwenye rekodi nzuri ambaye anawajibika, mwadilifu, mchapakazi, mzalendo wa kweli, anayechukia rushwa na anaweza kupambana na ufisadi bila hofu.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia katika sifa zote ambazo tulikuwa wanazitaja, ukiangalia katika maadhimisho ya miaka 37 ya Chama cha Mapinduzi, ukiangalia maadhimisho ambapo walizungumza kwamba aina gani ya kiongozi ambaye tunamtaka.
Mhm.
Kwa hiyo kuna zile sifa zinatajwa, unaona zinamwangukia mtu fulani. Kwa hiyo tu niseme kwamba tuendelee kutimiza wajibu kama ambavyo mimi nafanya, mwenyekiti wa mkoa naendelea kutimiza wajibu wangu kama ambavyo kanuni inanielekeza na kama ibara ya 8 ambavyo inaeleza majukumu na kazi zetu.
Mhm. Okay.
Kwa sisi tunatimiza majukumu yetu na mpaka hiyo 2022 ambapo sasa tutaangalia tufanye nini, lakini for the time being sifikirii kuhusu mambo ya ubunge wala yani sifikirii hivi hizi nafasi ambazo zipo. Kwa hiyo tu ni kama kuna maneno naomba tu mnifikishie kwamba mwenyekiti wa vijana anapambana, ana kanuni, anajikita kutekeleza wajibu wake, na wao waliopo ambao unadhani kwamba kama ulivyosema kwamba ni mimi inaonekana ni threat kwao, wasitishwe na kivuli cha maono ya vijana, kwa sababu na waelewe kwamba Chama cha Mapinduzi, jumuiya moja, kazi ya moja ya kuwepo jumuiya ya vijana ni kuwaoka kwa viongozi wa baadaye.
Hayako sawa. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni succession plan.
Okay.
Wapo wao, tutakuja sisi, watakuja wengine, ndio tunavyoenda ili hakuna gap.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana Chama cha Mapinduzi ni muda wote kinakuwaga na viongozi lukuki, kwa sababu kinapika viongozi wengi.
Okay.
Kwa kina kipindi wakihitaji, wakati huu tunahitaji kiongozi wa hulka fulani, basi wanajua tunaye mtu fulani.
Mm. Okay.
Kama tunataka tumpate kiongozi mpole awamu hii, basi wanajua, kwa sababu ni watu ambao wamewapika, wana rekodi zao na kupitia jumuiya ya vijana.
Kwa waliopo na wanaotamani uende hapo kwenye ma V8 basi waache kwanza kwa sasa.
Ya, kwa sasa tu tushirikiane tuhakikishe kwamba tunaisongesha mbele jumuiya. Ina changamoto nyingi, bado tunapambana kuanzisha mradi wa kwanza ambao tunashukuru soon tutaanza ujenzi wa mradi wetu wa kwanza wa jumuiya ngazi ya mkoa ambao utakuwa ni mradi wa kuosha magari.
Mm. Okay. Mhm.
Lakini baadaye pia tunafikiria kuupanua na kuwa na barber shop, tunasema saluni za kiume na kike baadaye, na baadaye pia tunafikiria kuwa na restaurant pamoja na mradi wa vyoo pale Vwawa.
Ah, za kiume ndio. Aha. Aha.
Kwa hiyo tumeona ni moja ya fursa ambazo ni vitu vipo tunaweza tukavifanya na vikatusaidia, vikasaidia vijana, lakini pia hata kuendesha shughuli zetu za jumuiya itakuwa rahisi kidogo, tofauti na sasa ukitaka kufanya ziara, kwa sababu jumuiya hatuna miradi au jumuiya hatuko hivi, lazima sasa tuende kwa wadau.
Okay.
Lakini na siku hizi unakuta sasa ukishaenda kwa mdau ukimuomba akusaidie, kesho sasa anaanza tena kukupa mzigo, anataka akumiliki, akuelekeze, afanye
Mhm. Yaani anaweza kafanya chochote kibaya afu akasema bwana kiongozi huku mbona mimi nafeli huku.
mara utasikia zipo, mara utasikia bwana tunataka, mimi nataka hichi, maana nataka nigombee, au rafiki yangu anataka agombee, inabidi mumsapoti, mfanyaje nini.
Kumbe nazo huwa zinawatokea hizi. Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta baadaye mnaanza kupata mzigo mzito. Sasa kama vijana na moja ya sifa za kuwa kijana wa Chama cha Mapinduzi lazima uwe jeuri.
Okay.
Lakini bila uchumi huwezi ukawa jeuri, kwa sababu utashindwa kufanya mambo.
Mhm.
Kwa hiyo nataka tuhakikishe kwamba tunakuwa na miradi, tukitaka kufanya ziara tuna kupitia vikao vyetu tunaamua nataka twende tukafanye ziara.
Mhm. Okay.
1 2 3, baada ya vikao kuamua tutahitaji kiasi ndani ya chama na baada ya kanuni mpya za fedha kupitishwa. Lakini tunaamini tukiwa tunajua tuna fedha tunaweza tukapanga kesho tunaenda 1 2 3 na tukafanya yakasonga vizuri.
Na mambo yakaenda vizuri. Okay. Na mkoa wetu wa Songwe umekuwa na bahati kubwa, tumekuwa kwa sasa Mwenge wa Uhuru unawashwa hapa kwetu Songwe. Kiongozi, wewe katika hamasa yako kwa vijana na neno ambalo litatusaidia kama vijana sasa tuhakikishe, kwa sababu nimemsikia mkuu wa mkoa akizungumza leo kuwa Mwenge wa Uhuru utazinduliwa hapa, lakini tujiandae. Lakini nimemsikia pia RPC naye anasema ulinzi uko sawa sawa, mambo mazuri kweli kweli. Hamasa yako iko wapi kama kiongozi wa vijana?
Ya, kama kiongozi wa vijana tena ambaye ni kiongozi natokana na Chama cha Mapinduzi.
Na wewe ndo una nembo kabisa, hata nimeona.
Sahihi kabisa. Ya, ukiangalia ibara ya 3 ya kanuni yetu ya Umoja wa Vijana mwaka 2017 inasema alama ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi itakuwa ni mwenge. Kwa hiyo sisi hii tunasema mwenge ni kama ni wetu, japokuwa kama wetu sisi vijana, kwa sababu ndio nembo yetu. Ukifuatilia nyuma historia ya mwenge kabla katika kipindi cha mfumo wa chama kimoja, Mwenge wa Uhuru ulikuwa uko chini ya jumuiya ya vijana. Lakini kuanzia mwaka 93 mbio za Mwenge wa Uhuru serikali zilianza kusimamiwa na serikali, ambao kimsingi sasa hii inatoa taswira kwamba mwenge sasa ni chombo cha serikali, kinahudumiwa na serikali kupitia wizara yake, na ni mali kama serikali, maki ni mali ya Watanzania wote.
Okay.
Lakini kwa sababu tunafahamu historia ya mwenge inatokana na wapi, na sisi ndio vijana, ndio maana mwenge sisi tuna utukuza, na sio tunautukuza tu kwa sababu umetokana, lakini dhamira ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuanzisha Mwenge wa Uhuru, ambao ilikuwa lengo lake ni kuhakikisha kwamba umulike ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukiangalia vizuri ikanieleza pale penye chuki basi palete upendo, pale palipo na mafarakano basi mwenge ukipita ulete amani.
Upendo, amani.
Lakini pale ambapo kuna tunasema kama let's say kama kuna mabonde basi au mlima basi pawe msawazo kwamba. Lakini pia itikadi ya mwenge na falsafa yake ni kuendelea ku speed up, kuchochea maendeleo. Ukiona mwenge unavyopita unaenda unazindua miradi mbalimbali mikubwa ya maendeleo. Kama saa hizi tutegemee tutaona miradi mikubwa ya maji ikizinduliwa ndani ya mkoa wa Songwe, lakini pia tutategemea kwamba nini kitafanyika, miradi gani mingine mikubwa ya maji itakuja.
Okay.
Lakini ukiona mwenge ni kitu ambacho kinachochea maendeleo, lakini pia kinatuunganisha sisi kama Watanzania, kinaleta umoja wa Kitanzania. Lakini pia mwenge mimi naona ndio chombo pekee kwa sasa ambacho kinatuunganisha au kinadumisha muungano wetu, kwa sababu unakimbizwa Tanzania bara na visiwani. Kwa kufanya hivi, hata ukiangalia wanaokimbiza mwenge unakuta ni vijana na ile mchanganyiko wa muungano wa Tanzania. Ya, kwa hiyo mimi kiupekee tu niseme mara ya kwanza nadhani pengine hata wakazi wa Songwe wangeweza kuona labda ni jambo la kawaida, lakini nadhani kwa hizi wiki mbili watakuwa wameona mishemishe, viongozi ambao watakao kuja, viongozi ambao wanaingia, kuona kwamba mwenge ni jambo kubwa. Na nitumie fursa hii sasa kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake ya awamu ya tano ya kuona umuhimu sasa wa kuhakikisha kwamba katika awamu yake mwenge unawasha katika mkoa mpya wa Songwe. Kwa kufanya hivi unaenda kutangaza mkoa wa Songwe, na mkoa wa Songwe umeendelea kutangazwa. Na sisi kama vijana ukiangalia wiki moja kabla kuelekea mwenge tumeshaanza kuposti na kuwakaribisha watu.
Nimeona posti nyingi kweli kweli kwenye magrupu na
Tunaelezea mwenge ni nini, unafanya ni nini, na tunaomba wajitokeze, lakini pia tunategemea kupata wageni wengi. Kwa kimsingi sasa mkoa mpya wa Songwe kupitia kwenda kuwasha kwa mwenge, kwa sababu ni tukio kubwa la kitaifa na la kimataifa, tayari sasa mkoa umeanza kujitangaza. Mkoa umetangazwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imetusaidia kutangaza mkoa wetu. Pengine labda tungechukua nguvu na muda mwingi na rasilimali fedha kutangaza, lakini kwa saizi tayari umeshatangazwa Kupitia sala ya Mwenge utaona kuna baadhi ya opportunity ama fursa za kiuchumi ambazo zipo Mwenge kwenye kila wilaya. Kwa nadhani baada ya hapa mkoa wetu utazidi kufunguka, tutegemee kupata wawekezaji wengi, na niendelee tu kusema pongezi nazirudisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya tano ya kuona kwamba na sisi Songwe ambao kidogo tulikuwa tunajiona kama wanyonge wanyonge, wapya wapya, sasa tumenyanyuliwa na tumepata fursa hii ya kujitangaza, na niseme tu kwamba baada ya Mwenge kupita tutegemee mambo makubwa ya kiuchumi kufunguka na fursa mbalimbali kuendelea kufunguka, na nitumie fursa hii pia kuwaasa vijana sasa.
Sasa tumepewa mabawa sasa.
Lazima tunapoona kwamba fursa zinaenda kufunguka, fursa lazima tuifuatilie. Fursa ni watu wanasema fursa ni kama, yani ni kama msichana. Lazima uibembeleze, uifuatilie.
Yeah, okay.
Haiwezi tu ikaja from nowhere.
Leo anakutukana kidogo na
Kwa lazima tuhakikishe sasa tushaona fursa inaenda kutokea. Kwa baada ya Mwenge kupita ni wakati wetu kwenda pamoja, kwa sababu naamini wawekezaji watakuja kuhakikisha ni nini vijana tunaweza tukafanya ndani ya mkoa wa Songwe, kwa sababu naamini tupo, na tuangalie ni nini vijana tunaweza tukanufaika kwa wawekezaji mbalimbali kuja, ambao kwa pamoja wakati wanatimiza majukumu yao ya kiuwekezaji, na sisi kama vijana ndani ya Songwe tunaendelea kunufaika na tunaendelea kupata vipato na baadaye kujiimarisha. Na
Asante sana. Kiongozi, nashukuru sana leo kuja studio. Pengine kuna kitu ambacho ungetamani kukizungumza na unaona sijakuuliza kabisa. Sema mtangazaji, mbona huko hapiti huku? Hebu tuambie kile ambacho una nani, kwa sababu muda wetu umetupita sana.
nashukuru sana. Awali ya yote kwanza ni kupongeze kwa namna ambavyo nimeona unafuatilia jumuiya yetu ya vijana na unafuatilia Chama cha Mapinduzi pamoja na shughuli ndani ya mkoa wa Songwe. Nikupongeze kama kijana ambaye kimsingi kupitia TV yako ama hii media utakuwa balozi mzuri kuendelea kuhamasisha vijana, kuendelea kuelimisha vijana, lakini kwa pamoja kuendelea kutoa taarifa sahihi kuhusu yale ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano ndani ya mkoa wetu na taifa, kwa sababu huu ndio utakuwa uzalendo mkubwa.
Asante sana.
Na hili nipende kuwaasa na kuwaomba vijana wenzangu kwamba lazima tuhakikishe tunamuunga mkono Rais John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu moja, yeye ndo ameamua kutuunga sisi mkono vijana kwa kutuletea fursa, lakini na kuhakikisha kwamba hizi fursa zinatufikia.
Na.
Kwa lazima tumuunge mkono, lazima na nyie kupitia media, kila kijana katika ngazi husika, kwa sababu naona vijana wengi sasa hizi wana smartphone.
Okay.
Kama una account ya Facebook, Instagram au kwenye magrupu ya WhatsApp, lazima tufanye jambo lolote kumuonyesha rais tuko pamoja ili aendelee kutuamini.
Okay.